Msikiti.
Tuseme kwamba hii ni mambo yao na ni asili yao.
Nani aliozianzisha? Ni slogan yao toka wakati huo.
Tuseme sasa hivi ndo wamepoa kidogo kutokana na mwenendo wa serikali.
Lakini yani itikadi zao zimejaa damu.
Lakini masala ya kiitikadi kwa wao ndo imejengewa huko.
Dola ya Saudia wameisimamisha kwa namna gani? Kwa kumwaga damu, kwa kumwaga damu za Waislamu wenzao.
Kukuua Waislamu,
Kwa hoja nini?
kwa kuwaita sio Waislamu kafiri.
Jitu la bid'a kafiri. Kwa hivyo haya mambo kuna baadhi ya watu huwa wanachukulia kama vitu simple, wakisema bid'a wanachukulia kama vitu simple, kumbe hizi mambo athari zake ni kubwa.
Lakini
Alshababu ni mazao ya hizi itikadi. Kwa hivyo ndio maanake sisi tunaelewa athari yake, ndio maanake tunasimama kidete kuzipinga hizo.
Tuseme kama kuna sehemu moja nilisoma kwamba kuna kama nani wa KGB nahisi wa mwanajeshi mmoja mstaafu, nani mwanafalsafa wa wapi hapa, hii nchi gani hapa Putin alipo, Urusi, akawa anasema kwamba Salafi inawezekana ni kikundi cha Mossad.
Urusi. Naam, hiyo imetrend, hakuna mtu ambaye kwamba asiyejua. Juzi hiyo ni posti moja alichuma juzi karibuni karibuni tu hapa.
Anasema
Kasema hawa ni watu ambao kwamba wanatumikia ajenda za Mossad na kitu gani kingine alitaja FBI.
FBI. Lakini kweli ukiangalia kama zipo zinaingilika hizo.
Sio kama zinaingilika. Yule ni mwanafalsafa mkubwa na wanasema ndio akili ya Putin, yani mtu yuko karibu sana na Putin. Kwa hivyo mambo kama hayo
Lakini ukija ukiongea na Salafi wa Tanzania, yani yule ambaye yani haelewi asikii, ukimwambia kitu kama hicho unaona
atakwambia Saudia na usalafi ni taifa la Mungu teule kama Wayahudi wanavyoitakidi kule wapi Israel.
Israeli.
No.
Kweli. Hata vile
Hawezi kuamini, hawezi kukubali yani. Yeah.
na ndio maana hata uliona yule Sheikh Uthman Khamisi akawa anasema kwamba wale wanajeshi wao pale sasa hivi wanafanya jihadi kupigana kulinda zile ngome za Amerika.
No. Ndio anasema kuhusu kulinda makoloni, si ngome, ni makoloni ya Amerika, asema ni jihadi. Lakini jitu hilo hilo lisema wanachokifanya Gaza kule si jihadi, kama ulimfuatilia Athmani Khamis.
Lakini wanasema wanaadhibiwa kutokana na madhambi yao.
Lakini wao kwa sababu ni taifa la Mungu teule au watu wa Mungu, wao hawana madhambi, wao wafanya jihadi.
Ando.
Watu wa Palestina walimlani sana, asema waadhibiwe kutokana na madhambi yao. Angalia hii mijitu. Mawahabi wengi wakati wa vita vya Palestina walikuwa wakisema wale ni Khawarij, wana haki ya kufanyiwa vile. Lakini sasa hivi wanajeshi wao kulinda makoloni ya Mwamerika katika nchi zao wasema ni jihadi. Sasa hivyo huwezi kukubali kwamba hawa ni watu ambao kwamba watumikia ajenda za Mossad,
Sema kama yale Mayahudi kipindi kile riba kwa wengine ndo haramu, wao inafaa.
kwa wao ni halali. Ushaona?
Sasa mtu kama huyu unaweza ukamsaidia vipi? Au ndo yule ahmaq
Hawa ndo ile siku ile tulisema kwamba Waarabu wanasema likulli da'in dawaun yustatabu bihi illa alhamaqata ayat man yudawiha
yudawiha. Tuseme ndo hatuna uwezekano kwa tibu wao.
summun bukmun umyun fahum la yarjiun wala yubsirun.
Wahum la yubsirun. Tuseme hapa
Hiyo ni Quran.
tuseme ndio ile sawaun alayhim andhartahum
Am lam tunzirhum la yu'minun.
la yu'minun.
Kwa hivyo wao usitarajie kwamba hawa watu wenye itikadi hizo kuna siku watafunguka.
Na hiyo naona wale viongozi wao wamefanya juhudi kubwa sana kuwajenga katika misingi, kwa sababu inakuwa kama vile sanamu, yani linawekwa hivi linageuzwa hivi, yani hana uwezo wa kufikiri mwenyewe.
Yaani hawa tuseme hawa hawana tofauti na marobots.
Naona ijtihadi kubwa.
Hawa robots wanaotengenezwa na AI, yani kila alichowekwa ndo hicho hicho.
Ndio hicho hicho hana
Ameambiwa ukutana na mtu sema salamu alaikum, basi. Kwa hivyo iwe aambiwe ukutana na mtu mwambie habari za asubuhi, iwe ni asubuhi, ni mchana, ni usiku.
Iwe yeye atasema habari za
Ukutana na wewe tu hata saa 8 za usiku, habari za asubuhi, kwa sababu ndicho alichoambiwa. Ndio hawa. Kwa vile vichwa vyao vile walivyowekwa ndani yake ndio hicho hicho,
ndio hivyo hivyo mpaka akaongezewe tena ama apunguziwe.
apunguziwe au atolewe vile kama vime expire awekwe vingine, sawa.
Tuseme kama vile ilivyoanzaga Wahabi ukatolewa, baadaye ukaja sijui Salafi, ukaja nini.
Ukawa jadida, si ukawa nini, si ukawa hivyo, si kuna usalafi ya jadida, kuna salafi ya kadima, si kuna salafi kombati, si kuna naam.
Jadida. Sasa hivi wanafanya naradi wenyewe.
Sasa hivi watukanana wao kwa tena wafanyiana radi zao matusi yani.
Kila siku. Yes, kwa matusi Mungu amewajalia.
Mashallah wanaongoza watukanana kweli kweli, hata ujiuliza hao mashekhe.
Tuseme sasa Ustaz Shafi, kitu kikubwa kwa kumalizia maudhui yetu, tuseme kitu cha kuwashauri Waislamu wenzetu ambao wako tayari ile kutoka moyoni kwamba wajitahadharishe sana na uhabi, kwamba uwahabi tuweke mbali kuliko vile tunavyotahadharishwa na ushia,
Naam, naam, Wahabi tupige vita na tukatae kwa namna yoyote ile.
na tukatae bwana.
Inabidi tuungane sisi kutokomeza Uwahabi, sababu wao walipokuja huku kwetu walikufurisha watu, walipiga watu misikitini, walitukana watu, walifanya hivi. Lakini na walikuja miaka tu kuanzia miaka ya 70 ushaona.
Yeah.
Lakini Shia wako toka miaka 1800 huku nyuma.
Walikuwa nyingi
Ibadhi walikuwa wako toka miaka hiyo na walikuwa na mamlaka hasa, ndio walikuwa wenye mamlaka Zanzibar.
zamani sana.
Lakini hujawahi kusikia ugomvi, niambie kuna ugomvi wowote ulitokea, mgogoro wote wa kimsikiti baina ya Sunni na Ibadhi? Ushawahi kusikia mgogoro wa msikiti wowote kwamba kuna Shia sehemu umeenda kuvamia msikiti? Ushawahi kusikia?
Unajua hata ukija kwenye masala ya mwezi, baada ya kuja hawa ndo tumeanza kuona. Zamani kulikuwa kuna masala ya mwezi, sijui kuna mwezi wa kimataifa.
Wanaokuja kutangaza miezi hapa sasa hivi kina nani?
Sio?
Ni wao wao. Lakini baadhi wako kimya, Shia kimya.
Hata kipindi kile unajua miaka ile, miaka 70 ongelea hapo, watu walikuwa wanasoma Maulidi karibia wote.
Ndio wote, sio karibia wote wote.
Wote walikuwa wanasoma Maulidi. Baadaye wakaja hawa ndo wanasema hata zile ikhtilafu wao ndo wameziharibu, wakaonekana matatizo pia, si ndio?
Yani zile ikhtilafu kutoka kuwa ni kutofautiana kwa fikra na utajiri wa kifikra na rai umetoka kule, tumeingia sasa ikhtilafu kuwa ni ugomvi na ukorofi na kadha.
Ugomvi.
Haya hayakuwako huko nyuma.
Ndio kweli hapo kuna ndio ile
Kwa hivyo ndo yale juzi nikawa jana nikawa nikiongea, kwa sababu hawa mashehe zetu wanaotuambia katika mimbari ni uongo mingi kuhusu mambo ya historia zetu na madhehebu zingine, kuambia kwamba zamani ilikuwa madhehebu zingine zilikuwa zimetengwa na nini.
kweli.
Baadhi ya watu waaminisha watu hivyo, ni uongo. Haya mambo kuyaelewa, my friend, yanahitaji utafiti. Na kutafiti utafiti wa namna ile kwanza inahitaji pumzi pana za kuogelea katika tafiti za vitabu, inahitaji maarifa ya kutosha,
Alafu sio ni binafsi taasubi ile inaitwaje ile?
taasub, yani ukereketwa na fikra.
Toe kwanza.
Ukereketwa wa kifikra utoe. Ukiwa mkereketwa wa kifikra huwezi kufika popote. Haki inahitaji subra, shekh. Haki inahitaji ajal, haraka. Alajalatu min ashaitan. Shaitan anakutaka uchukue tu kitabu hivi ka sandwich ufunue, madhehebu fulani makafiri, fulani majitu ya bida fulani, unafunika haraka, unawahi haraka ufanye ukaseme, usije ukafanye, usije ukasahau.
Kwenye member. Sawa.
Hadhi ajala min ashaitan, hii ni ajala ya shaitan. Lakini haki inahitaji taani. Unachukua kitabu hiki unasoma, unachukua hiki unasoma, ukimaliza unarudi pale, alafu baada ya hapo unaanza kuunganisha baina ya fikra, mbona hii inadhoofishwa na hii, mbona hivi, mbona hivi. Kisha baada ya hapo, baada tarawi wa tafkir wal akhdhi wal raddi wa kadha, ndio unakuja unatoa sasa ilmu, hakadha ilmu. Lakini mambo yale kusomeshana vijitabu vidogo vidogo kama sandwich, unajua sandwich?
Vile vidogo vidogo vile.
Aha, sandwich inatengenezwa tu mara moja hivyo tayari mtu unakula, wanaita fast food. So ndio hivi vijitabu sasa hivi vinavyosomeshwa hivi inaitwa fast food tunaita sisi.
Ili watu waje walete fujo. Akariri, yani unakaririsha tu ndo hivi, alafu bado unakuja hapo tayari.
Lakini utengenezaji wa fikra tunazozitoa sisi ni kama mtu anayetengeneza nini, biriani au mandi na mfano wake. Unahitaji si uchukue kiungo fulani, kiungo fulani, kiungo fulani, hivi uvikoroge, sio. Kwa hivyo inahitaji process ya muda mrefu. Lakini hivi sandwich mara moja tu tayari, haraka haraka. Alajalatu min ash-shaytan, at-ta'anni min Allah. Katika kila kitu, katika fikra, katika kusoma, katika kujadili ina.
Basi inshallah mpaka hapa tuweze kukoma katika kipindi chetu. Kikubwa tu mimi nikupongeze katika harakati zako ambazo unazifanya kwa moyo mkubwa, kwa sababu mambo kama haya huwezi kukuta kwa maisha wengine, kwa sababu anaogopa akisema atasemwa, pia ataona kwamba yuko against na watu wengine wengi.
Shukran. Naam, atasema.
Na sasa ni kitu ambacho naamini kwa baadaye wale ambao wanaohitaji kuelewa zaidi na kufuatilia watakuja kuelewa.
Kiuhalisia habibi, kabla hujafunga, ukiogopa kusema ukweli kwa sababu utapingwa shekhe, wewe utakuwa una shirki, kwa sababu wewe utakuwa unawaabudu watu. Wewe inabidi utangulize, ogopa lawama za Allah khaliqul ibad. Tangulize, ogopa lawama za Allah kwamba umeficha ukweli, lakini usiogope lawama za waja.
La yakhafuna lawmata laim, walikuwa maswahaba pia wao.
Laim. Shon. Ndio hivyo msimamo utakana wa ahlul haq. Ogopa lawama za Allah, sio lawama za watu. Sasa kuna watu ni ubadul jumhur, wanaangalia ile jamhuri ya watu wanaomfuata.
Nikisema nitaonekanaje?
Nikisema nitaonekanaje? Ala, kumbe huogopi kwamba nikisema hivi Mungu atanionaje? Watanionaje hao?
Watanichukulia.
Una shirkun khafi. Lakini wa ila shekhe, hakuna namna ya kuweza kukusanya nyoyo za watu wote wakakupenda hata ukiwa namna gani. Alimamu Ibn Wardi anasema la yakhlu almar'u an dhiddin walau hawala aluzlata ala ra'si aljabal.
Inshallah.
Binadamu hawezi kukosa maadui au watu ambao kwamba wako kinyume na yeye, ambao kwamba wanampinga, hata kama akijaribu kwenda kuishi juu ya mlima. Yani sasa hivi ukaacha kuishi mjini ukaenda kule juu ya mlima, usiwe jirani na yeyote, uko jirani na miti tu, lazima kuna watu watakupinga tu.
Lazima atajikuta.
Utasema yani najionaje kwenda kuishi kule? Najiona mtakatifu sana au vipi?
Yani bado ni tatizo
Katika kila hali hakuna namna ya kuwafanya kwamba watu wote wakafanya wakakupenda, hakuna namna hiyo.
wakakupenda.
Kwa hivyo wewe angalie lile la sawa tu, madam linamridhisha muumba wako basi. Lakini ukiangalia watu shekhe, watakupoteza. Qur'an inasema in tuti akthara man fil ardi yudhilluka an sabilillah. Zamani shekhe, Uislamu ulivyoanza kuingia, ulikuwa ukisema mimi ni Muislamu, si tunaswali, angalia huyo, ushaona walisemaje? Alafu kisha ngoja nikupe faida moja. Aya baba, si hili jitu la bidaa liangalie, si linazungumza nini? Hizi ni mbinu za kikafiri za kishetani toka zamani kudhoofisha ukweli.
Dhofisha.
Baada ya jamaa kuanza kuwa wanaambiana msimsikilize yule nini, ile mbinu ikawa
La tasma'u li hadha alqabr.
hiyo ndo ilikuwa ya mwanzo. Walipoona hiyo imefeli, wakasemaje? Walghau fihi, ifanyeni dhihaka. Kwa hivyo ikawa ukisema mimi ni Muislamu, watu wasema angalia huyu eti Muislamu huyu yumo kweli.
Wanakucheka.
Kwa hivyo watu wana huyu anashika kichwa, huyu analia hivi, huyu analala, kukua kisaikolojia.
Yani ile kukuonyesha kwamba
Kwa hivyo ndio sasa hivi ukizungumza hivi, angalia huyu anachozungumza, huyu kadha, yani kama hivi, yani situation ya kama wako hapa, huyu ameshika kichwa hivi, huyu amelala, huyu anashika nywele, utaanza kujisikia unyonge sasa. Kama ni mtu tabani huna ushujaa wa kueleza haki. Lakini kumbe sasa yale mambo si tukiona mimi nacheka kwa sababu hizi mbinu za kitoto zafahamika.
kwenye Qur'an tayari ambazo Mungu alishatuambia na alishatuambia
Qur'ani Sheikh, ma farratna fil kitabi min shay. Ukisoma Qur'an wallahi utaishi kwa raha sana.
kwa sababu unajua
Kila kitu, ma farratna fil kitabi min shay. Mbinu zote za watu wa batili ni hizo hizo za zamani na sasa hivi. Kwa hiyo ukiangalia unasema ni mbona mtumie mbinu zilizo expire zamani?
unajiandaa kisaikolojia.
Qur'ani tayari inakuwa isha kuandaa, kwa sababu mtu ukiingia katika dawa Sheikh, umeingia katika vita, lazima uwe sawa kisaikolojia Sheikh. Lakini wa ila ikiwa mtu ukishambuliwa kidogo tu tayari unaanza ushaona La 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 Sheikh, huwezi Sheikh.
Kufanyiwa unarudisha majeshi, unarudisha majeshi nyuma.
Hayo ni mambo. Kwa mfano mara nyingine mwanamke hivi inaweza ikawa watu wamemsema tu, watu wananisema lakini sasa mimi nimewafanya nini? Haya ni sifa za mama zetu.
Lakini sio mwanaume.
La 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 la.
Wakun rajulan fi kulli ahwali jalda.
Aywa, wakun rajulan fil ahwali jaldan washimatuka samahatu wal wafa. Wasema hivi Imam Shafi. Kwa hivyo inabidi uwe rajulan, wakun rajulan, inabidi uwe mwanaume. Kwa hivyo dawa hii, ad-da'watu hadhihi tahtaju ila rajul, tahtaju ila rijal. Lakini wala watu wakishambuliwa kitu kidogo, sasa nitafanya nini? La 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 la, haula la yasluhuna lid-da'wa, hawafai kuwa katika dawa. Rafiki yangu mmoja aliniambia, bwana, wallahi mimi nakushangaa sana wewe Sheikh Shafi, watu wakushambulia lakini mbona bado fikra zako hurudi nyuma?
Naendelea nazo.
Nikamwambia sasa kwani kitu mimi haula la, yani haula la yuqaddimuna li ayi shay. Akasema yani wallahi mimi nikishambuliwa tu hivi, kuna baadhi ya mitandao yake ameifuta kabisa, haitumii.
Kuna mwingine akiposta anakufunga na comment kabisa.
Ehe.
Anaogopa ile kwa sababu ile sina ana ile kama Unasomewa
Ehe. Inamharibu kisaikolojia.
Lakini ile inakuwa hata Mungu aliosifu kwamba rijalullahi la tulhihim, yaani hawashughulishwaji na mambo ya kawaida.
Yani ukiwa dai kama hivi, tena dai wa haki, sio propaganda. Propaganda hazihitaji propaganda, utapigiwa makofi tu, lakini ukiwa dai wa haki lazima umejipamba na subra, lazima yani uwe ni mtu mwanaume, yani kiufupi, ushaona. Kwa hivyo sisi tulipoingia katika uwanja tulikuwa tayari tushaandaliwa katika namna zote. Kuna baadhi ya watu wanasema hili litakuwa ni jasusi hili, wanasema litakuwa jasusi, mbona hili kila likisemwa bado liko tu, maana watu watakwambia hili jitu la bid'a, si litakataka gani,
Unapokea hela kutoka kwa mashia.
Ehe, alafu mwingine juzi alitumia message kwenye WhatsApp anasema, unajua Sheikh Shafi ni mtu una elimu sana.
Inshallah.
Alisema, akasema wewe, wasema mashia hawa ni watu wana akili sana, ndugu zangu tahadhari nao. Angalia, nilikuwa ni kwa group nikaona hiyo message taban. Angalieni kwa mfano kama huyu Shafi, ukimwangalia kabisa unaona ni mtu ana elimu, ni mtu msomi, kuonyesha kwamba hawa watu hawamweki tu kila mtu ni mtu. Utamwona ni mtu yupo kwenye nyanja zote, akiongea anajua kujieleza kadha kadha. Kwa hivyo anakubali janibul ilmi,
Lakini
kwenye haki sasa anafanya tawili sasa, yani anajizima data, yani mbona kama ni kweli, mbona kama hataka kunichukua.
ndo anafanya tawili,
Anasema hao watu wameandaliwa tayari hao, shaitani waswis alaihim,
kwa sababu huwezi ukakataa haki ikiwa wadhi, lazima uwekee kipingamizi,
La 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 la, wenyewe wanasema alhaqu ablaj walbatilu lajlaj, wasema hivyo alhaqu ablaj, haki iko wazi tu, ukizungumza utaona uwazi wake inang'ara, walbatilu lajlaj,
na huwezi ukaipinga haki hata ukawa vipi.
Batili ndo inagiza. Naam.
Basi mpaka hapa inshallah, ndugu mtazamaji, tutaendelea na vipindi vijavyo tukiwa na Sheikh Shafi. Naamini tunastafidi watu wengi na tunaelewa mambo mengi, na mi leo nimejifunza mambo mengi ambayo nilikuwa siyajui.
Shukran.
Mashallah, Mungu atujalie.